Waandishi wa habari, dhumuni la kuwaita na kuwaomba na kuwaalika kufika leo hii kwenye ukumbi wetu wa Idi Nyundo siku ya leo ni kuwatangazia rasmi kwamba tunakwenda sisi kama wilaya ya Temeke kufanya jambo ambalo tumeliita Temeke Gulio. Pigeni makofi. Na lengo kubwa la kufanya Temeke Gulio ni kutoa fursa adhimu kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao ndani ya wilaya ya Temeke, kuweza kufanya biashara zao, kuweza kutangaza biashara zao na kutengeneza mfumo mzuri rasmi ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao. Na niseme tu kwamba kwenye Temeke Gulio, katika kipindi chote ambacho tutafanya hii kampeni, tumelenga kubeba hawa wenzetu wa machinga, na tunataka sana wamachinga waione hii kama fursa, kwa sababu tutakwenda kufanya magulio kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo maeneo yao ambayo ofisi ya mkurugenzi imeweza kuyaainisha kwa ajili ya wao sasa kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo ni rafiki na maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi. Sasa katika hili pia zimetoka bilioni 5 kwa halmashauri kadhaa ambazo lina wafanyabiashara wadogo wadogo wengi, Temeke ikiwemo, kwenda kwenye maeneo ambayo tumeelekeza wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana wamachinga waende, na ambao bado wana changamoto ya kimiundombinu, kwa maana ya choo, pengine sakafu iwekwe vizuri. Mama yetu ametuona, mama yetu amewaona wamachinga na ametoa fedha kwenye mpango wake ule wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19. Maelekezo yangu kwa manispaa ikiongozwa na mkurugenzi ni kuhakikisha mnaandaa ule mpango haraka iwezekanavyo ili tuweze kuwasilisha mkoani kwa ajili ya utekelezaji mara moja, ili wafanyabiashara waendelee kupata mazingira rafiki ya kufanyia biashara zao. Tumepata karibuni bilioni 5 hivi, au sio mkurugenzi? Si ndio mchumi? Almost bilioni 5. Tulikuwa tuna changamoto ya madarasa 157 kwenye shule zetu sekondari ndani ya manispaa ya Temeke. Yaani hapa ninapozungumza, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa kile ambacho hata Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, amekielezea jana kwamba wanafunzi wote wa form 1 wataingia kwa mkupuo mmoja Januari. Manispaa ya Temeke tumepata bilioni 3.14 ujenzi wa madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya wanafunzi kuingia wote mwakani 2022 mwezi wa kwanza. Tupige makofi. Lakini pia kwenye swala la afya tumepata pia fedha. Toangoma tunakwenda kujenga kituo cha afya, tumepewa milioni 250. Lakini pia kwa sababu tuko bado kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID Uviko 19, na mapambano hayo ni endelevu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuna silaha nyingi, na kati ya hizo silaha chanjo ni silaha madhubuti. Chanjo oye! Na mimi nimeshachanja, si mliniona nilichanja na niko vizuri. Kwa hiyo kuna hela tumepewa kwa ajili ya kufanya kampeni, na najua kwa hili nikushukuru sana shehe wetu wa wilaya, ulifanya uhamasishaji mkubwa sana na ulitusaidia kwenye misikiti mingi hapa Temeke, mmeweza kuchanja. Tunakushukuru sana shehe wetu wa wilaya. Sasa mimi nitumie fursa hii kuhakikishia wanatemeke kwamba hizi fedha tulizopatiwa, na nikihakikishie pia chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola, ndio kinasimamia utekelezaji wa ilani, kwamba fedha hizi ambazo tumepatiwa tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa.
Tazisimamia kwa uadilifu mkubwa, na kile ambacho kimeainishwa kitaenda kufanya kazi iliyoainishwa. Kama ni madarasa 157, mkurugenzi, tupate madarasa 157. Ukitupa madarasa 160 sio mbaya, kwa sababu utakuwa umejibanabana, umeweka, umejiongeza. Lakini ukitupa madarasa 150 tutaanza kuulizana maswali. Uzuri uko na timu yako na timu yenu, mko vizuri. Mimi naamini mtasimamia hili kwa weledi mkubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais alijitoa kwa ajili ya wananchi, na sisi wasaidizi wake ni lazima tusimame kidete kuhakikisha maono yake yanafikiwa, na wananchi lazima wajue kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea ahueni, kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Tanzania oye! Lakini kabla sijamaliza, kama nilivyoelezea pale awali, tuna wadau wetu ambao wanatuunga mkono kwenye hili jambo. Naomba niwape nafasi.
Wa wilaya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo, viongozi wa serikali na chama mlioko hapa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii ya Temeke, viongozi wa dini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ya kwanza nishukuru kwa kuwa sehemu ya mjadala huu au tukio hili muhimu kwa wilaya yetu hii ya Temeke. Sisi kama wadau muhimu kwa maana ya benki ya NMB, tuliposikia swala hili kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya, tulisema tupo tayari kuwa sehemu ya wadau wa kufanikisha swala hili na kuhakikisha linakwenda vile ambavyo limepangwa. Sisi ni benki inayoongoza Tanzania, tuna benki zaidi ya 55 tunaita commercial banks. Kwa hiyo NMB ni benki kiongozi, ni benki kiongozi kwenye maeneo mengi, kwenye balance sheet size, kwenye idadi ya matawi iliyonayo na huduma zingine za kibenki. Ni benki ambayo tumekuwa tukipata tuzo mbalimbali zinazohusiana na usalama wa kuhudumia wateja wake, namna ya kutoa huduma, lakini hapa karibuni tumepata tuzo inayohusiana na namna ya kuwahudumia, kwamba ni benki bora inayohudumia wajasiriamali wadogo na wakati vizuri compare na benki nyingine yoyote Tanzania. Kwa hiyo tuliposikia Temeke Gulio tulisema sisi ni sehemu na tunahakikisha tutakwenda pamoja kuhakikisha tunafanikisha swala hili. Fursa kwa wajasiriamali kwa kupitia benki ya NMB, kwanza tutawawezesha wajasiriamali wote kupata elimu ya fedha au elimu ya ujasiriamali au tunaita financial literacy, ambapo huko tutawafundisha namna ya kuandaa masoko, amini kukabiliana na soko la ushindani, namna ya kuweka rekodi zao sawasawa kwenye vitabu, lakini namna ya kukopa mikopo kutokana na biashara wanazozifanya. Kwa hiyo tuko tayari kuambatana na uongozi wa wilaya hii ya Temeke kuhakikisha wajasiriamali tunawafikia na wanapata elimu inayohusiana na ujasiriamali. Lakini pia kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, tutawawezesha kipesa kwa maana ya ni benki ambayo inatoa mikopo. Kwa hiyo tutahakikisha wajasiriamali ambao wanastahili kupata mikopo kutokana na biashara zao, basi tunawapa mikopo stahili na kwa muda mwafaka, lakini pia kwa masharti nafuu. Tuna mikopo tunaita mikopo ya Fanikiwa, ambayo hii ni mikopo midogo ambayo inaanza kuanzia 500,000 inakwenda mpaka milioni 5. Tuna mikopo tunaita ya MSE au mikopo ya wafanyabiashara wadogo wanaochipukia, inakwenda kuanzia milioni 5 tunakwenda mpaka milioni 50. Masharti yake ni nafuu sana kwa wajasiriamali. Lakini pia bodaboda tuna mikopo tunaita bodaboda loans. Tunatoa mikopo kwa watu wanaoendesha bodaboda pamoja na bajaji, ambao nao pia tutatoa mikopo hii na tunaendelea kutoa kwa wengine kwa riba nafuu na masharti nafuu sana. Na juzi pia tumefanya press, wengi mnakumbuka, kuhusiana na wakulima, hatujasahau kwenye mnyororo wa thamani wakulima tumetenga bilioni 100 ambazo tutakuwa tunatoa kwa wakulima kwa 10% tu. Tunajua wakulima wako kule mikoani peke yake, sababu tunaongelea mnyororo La kilimo tunaamini pia kama hapo tumeona pia watu wasambazaji wa nafaka na mazao, kwa watakuwa pia sehemu ya mikopo hii ambayo tumetenga bilioni 100 kwa wajasiriamali. Na ukiacha hiyo ya elimu pamoja na mikopo, lakini pia kutakuwa na fursa za kufungua account. Tuna account tunaita Fanikiwa Account kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, tuna account tunaita Wekeza Account, lakini pia tuna account za muda maalum ambayo tunaita FDR. Na hizi kwa maana ya Wekeza na FDR ni account ambazo mteja anapata riba nzuri na ni hela ambayo anaweza kaiweka mpaka miaka 20. NMB pia tunatoa bima kwa ajili ya bidhaa za mteja huyu mjasiriamali, vifaa, nyumba, magari na vitu kama hivyo. Zamani ilikuwa ni lazima ukitaka bima unakwenda kwenye makampuni ya bima moja kwa moja, lakini sasa hivi NMB kwenye matawi yetu yote hapa Dar es Salaam na nchi nzima tunawasaidia wateja kupata bima. Lakini pia sisi ni benki ambayo tuna customer base kubwa ukikompea na benki nyingine zozote. Tuna account zaidi ya milioni 4 nchi nzima. Hiyo ni fursa pia kwa wajasiriamali kwa maana ya kuwa mawakala. Unaweza kuwa wakala wa NMB na ukafanya biashara ambayo tutakupa commission kutokana na biashara ya uwakala.
Kamati za sensa. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wote na viongozi wetu wa dini, wengine hapa ni wajumbe wa kamati ya wilaya, baraza la wazee, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kujiandaa na kuhesabiwa ifikapo Agosti 2022, na tutatumia Temeke Gulio kuendelea kutoa hamasa juu ya sensa. Ni fursa hiyo, kwa sababu tutakuwa tuna kwenye magulio yetu. Jamani, hili gulio sio la kawaida, niseme tu hili gulio tutakuwa live mubashara kwenye vyombo vya habari, na tutakuwa tuna wasanii mbalimbali, na kutakuwa kuna bidhaa ambazo zitauzwa kwa bei ya chini kabisa. Kama hao Koleo wataleta bidhaa zao kwa bei ya chini kabisa, na wadau wako wengi wataleta bidhaa zao kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo ni fursa ya wananchi kujumuika kwa pamoja, kujenga uchumi wa Temeke, uchumi wa mkoa, lakini pia kupata elimu juu ya sensa. Lakini pia mkurugenzi ameniambia wataandaa huduma ya chanjo. Wanasema ujanja ni kuchanja, na ulipo sisi tupo, tutakufikia pale ulipo. Sasa hivi tunafanya chanjo kuipeleka maeneo mengi zaidi ili iwe rahisi kwa watu kupata hii huduma. Kwa hiyo kupitia Temeke Gulio tutatoa hamasa ya sensa, tutatoa huduma ya kuchanja, kutakuwa na bidhaa kwa bei ya chini kabisa, bei rahisi kabisa, wananchi wote wajitokeze kwa wingi. Lakini hapa mliona niliwatambulisha ndugu zangu wanaouza mazao. Hapa ni ndugu zangu kutoka Mbagala, Kokoto, wanauza mazao ya viazi mviringo, na wao tuko kwenye maongezi yao kwenye yale maeneo ambayo tutafanya masoko, tutafanya magulio, waweze kupeleka bidhaa ili wananchi waweze kununua kwa jumla kwa bei ya chini kuliko wao kutoka kule kwenye masoko kufika huku stereo sijui wapi kununua bidhaa kwa bei kubwa. Wakifika kule tayari bei inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wamachinga na wananchi.